William Ruto. Have you seen venye the men you trusted in the broad-based government wameanza kumulilia Sifuna? Are you seeing kila mtu venye anamulilia Sifuna? Na kila mtu anasema Sifuna ndiye the secretary general wa chama. Unaona? Angalia Junet. Nikakwambia juzi hata hakujaisha 3 weeks. Nikakwambia Junet is a heckler. Junet, you can't trust Junet. This is the reality. Nikakwambia Gladys Wanga ni watu walikuwa wanashikilia baba Raila Odinga nguo, wana survive. They had no serious substance. I told you. Nikakwambia, you see now a person like Joho ambaye ni CS anatembea na bendera ya Kenya as a CS, anakula mshahara kama CS, anasema mahali popote Kenya hii ODM iko na strength, kusiwekwe na mtu yeyote wa UDA. Already as I'm speaking, Joho and Omar Hassan kuna crisis. Nao ni watu wenye mnasema mnafanya kazi pamoja. Joho ni CS lakini ako kwa siasa. Kumaanisha amejiseti kwa hata ukinifuta hiyo kazi ya CS, I don't care. But I'm concerned with the party. Sasa uko na kibarua. Nilikwambia don't create enemies from Mount Kenya, again you create enemies from Luo Nyanza. Ume create. Ukisikia nikisema from the beginning that you are a one-term president, I meant it because I saw your missteps. I saw you miscalculated. Now it is costing you. Na hii kitu huwezi saidia Ruto. Hii ishakupita. You lost the power from the church. Ukapoteza from Gen Zs. Umepoteza from loyalists. Watu walikusaidia kwa UDA kuform government. Wote umewatema nje. Na uliwatema na ilikuwa ni move ya baba Raila Odinga. Wale watu wote wako kwa serikali yako ni maadui kisiasa na wewe. That's why Joe ameshindwa kukaa hapo vizuri. Ako ndani lakini anapanga siasa ya ODM hapa nje again against you. So you don't have foot soldiers. You don't have true patriots. You don't have true foot soldiers to campaign for you. Wengi nilikuambia ni enemies. Nasubiri in the next 3-4 months. There will be a mass exodus from this government. Believe in me. ODM ndio imekushikilia hivi. Unaona juzi hapo umeambiwa maandamano itakuwa Tuesday sababu ya hiking ya fuels, ya mafuta. Eti mafuta imepanda. Uliona chenye ulifanya haraka haraka VAT nini, utaki kusikia kitu inaitwa maandamano. Sababu mtu atakusaidia maandamano ikitokea Kenya saa hii hakuna. Odinga baba ndiye alikuwa anakusaidia. Saa hii kukiripuka hivi kuwe na katrigger hivi eti tunaenda maandamano nchi irauke yote. Hata 2027 ni story tunaongea. Ndio maneno imekukanganya. Ulipelekwa kwa mtaro na Gen Z mpaka ukaappoint watu wengine to government because of the situation by then. You don't have friends in your government, even in your cabinet. Wengine wabunge wako hapa nje wameanza kuogopa kuwa they might lose elections because of you. Now watch the space. Things are not working better for you. Wait for the next episode. William Ruto. People like Gladys Wanga, Junet Mohamed, Anthony Aluoch, Peter Kaluma, Oburu Odinga ni wale watu ulijichagulia wenyewe. You manipulate them. You deal with them. That's why you avoided Sifuna, Babu, Caroli Omondi, intelligent people ukawaweka kando, kina Kibagendi. Acha nikwambie some reality here. Ulishindwa kuficha siri, ulishindwa kuficha hao watu ulichagulia wewe mwenyewe. Umeshindwa kuwa contain. You recklessly dished out money because of desperation to manage Gladys na hiyo timu yake. Lakini acha nikwambie, Gladys wamediscover your intention is not good. Now Gladys, nataka mnisikize. Gladys Wanga, Junet, hii timu yote, Peter Kaluma, msifikirie Gachagua ni mjinga. That man understands a lot in William Ruto. What makes you think Ruto akiwa president, hata kama atawapatia kiti ya deputy president, hamtakuwa impeached the same way?
If it happens to be Ruto, again nikuulize swali. Why do you want to assume that hii timu ya kina Gladys Junet na hiyo timu watakusupport? Washaona wave ya nchi haiko na wewe. One term narrative is everywhere. Their intelligence on the site, on the ground, in our dictate ni one term everywhere. Sasa utaona venye hizo indicators zimeonekana kuwa unataka kumaliza ODM, utaona venye reaction itakuwa from the ground. Utakuwa rejected. Siasa ni kupangwa. There are a lot of things you don't know. People are exaggerating ama they overrate you that Ruto knows a lot that many don't know. That is a lie. At this point, Ruto is confused. Ruto is mixed up. Ruto is miscalculated. He has been exposed. Even ODM imekujua mapema. Hii biashara uko na Raymond Amolo ya kuplant UDA in Baba strongholds. Baba angekuwa hai leo hii, ungefanya hivyo? Hiyo nitaileta in the next episode. William Ruto, there is something you are doing I want to correct, watu wasiingie kwa trap yako. Na nyinyi wananchi mkipata hii clip, share, share it, share it, ndio iweze kuchanua watu wengi Kenya hii. Because people wanapotea sababu of they lack information. Information is power. Listen. William Ruto politically anapiganga hesabu, lakini hapa nataka kuwasaidia msiingie kwa trap yake. You regret in the next two, I mean 2, 3, 4 months coming. Ruto must make sure that Gachagua ni adui ya Wajaluo. For him to contain the Luos, he must create a scenario where Luos hate Gachagua for nothing. So ile narrative inapangwa saa hii ni Luos to hate Gachagua. Let me help you something, you guys from the lake. A time like now, Raila could be looking for his good partners including Gachagua when Ruto anaanza kumkandamiza ama anaanza kukandamiza chama yake. This is the time Raila could look for a big unity against government. Hawa watu wanasema eti baba alituacha kwa serikali. Hiyo ni narrative imekuwa created seriously from the UDA wing. Ndiposa mfuate bila kuunderstand. Ndio wing ya UDA idharau Gachagua against the Luos so that you lose the point, you lose the focus, you as Luos from the lake. Mimi nawaambia hivi, nyinyi ni werevu na ni watu mumekuwa kwa siasa kwa muda mrefu. Sitaki Ruto awacheze mkiona. Imagine mkipendana na Mount Kenya, it means Ruto is not safe. So Ruto must make sure you hate Mount Kenya for you to work with Ruto. Acha niwapatie serious scenarios on a quick one. 2007, Kalenjins came together with the people from the lake or Nyanza against Mount Kenya. 2013, Mount Kenya came together with the Kalenjins against the Luos. Then in 2017, still Kalenjins and Kikuyus came together against the Luos. 2022, Kikuyus came together with the Luos and again Kikuyus partially, wengine wakaingia kwa Ruto. Ruto survived, meaning majority Kikuyus combined efforts with the Kalenjins to make Ruto a president. 2027, Ruto must work in this game of divide and rule, ile ya kuonyesha kuwa tengeneza bado hiyo chuki kati ya Wakikuyu na Luos, so that Luos can be together with the Kalenjins against Kikuyus. But that card is not working right now. So the only way Ruto is going to handle, or the biggest achievement you Luos will get from Ruto, is making sure that you help him survive.
By creating enmity between you, Luos and the Kikuyus, so that you Kalenjins and the Luos can be together against Kikuyus. So you are hating Gachagua for nothing. It's only for political scores, for political gain. It is dangerous for Ruto to be alone as a Kalenjin when other communities will be together. Hiyo ndio kadi Ruto anajaribu kuchunga sana. Jamii zote zisiungane pamoja against Kalenjins or against Ruto. Hiyo ndio kitu analinda saa hii. So, I like the demands ODM is making. That is the Raila Odinga now. Can you be in that path? Na nimependa the way kila mtu anaanza kumulilia Sifuna. Acha nilete hiyo next episode inakuja. Hiyo.